Habari za wakati huu mtazamaji wa Matukio Daima TV, karibu katika Matukio Daima habari. Na kabla ya kuanza habari zetu, huu ni muktasari wake. Chama cha Mapinduzi kimempitisha Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea urais wa CCM Zanzibar baada ya kupata kura 129 sawa na asilimia 78.65. Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis amewakubali na kuwapokea mawakili wapya 601 wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanawake BAWACHA wilayani Bunda wamefika katika ofisi ya mbunge ya Esther Bulaya kumchukulia fomu. Habari kamili. Tukianzia Dodoma, Chama cha Mapinduzi kimempitisha Dr. Hussein Mwinyi kwa mgombea urais wa CCM Zanzibar baada ya kupata kura 129 sawa na asilimia 78.65 ya kura zote zilizopigwa. Dr. Mwinyi kabla ya kutangazwa kuwa mshindi alikuwa amebaki kwenye tatu bora akiwa na Dr. Khalid Salum Mohamed na Shamsi Vuai Nahodha. Aidha, Rais Magufuli ambaye ni mwenyekiti wa CCM Taifa amesema wote watatu ambao watapigiwa kura ili kumpata mmoja anayefaa, ila yupo mmoja ambaye anafaa zaidi na jukumu lao kama wanachama ni kumchagua anayefaa zaidi. Wakati huo Chama cha Mapinduzi CCM kimemsamehe aliyewahi kuwa katibu mkuu wa chama hicho Abdulrahman Kinana ambaye alikuwa amepewa karipio la kusimamishwa miezi 18.
Kikao hiki Mheshimiwa Abdulrahman Kinana amesamehewa rasmi. Kwa kushangilia huku mahali popote alipo Mheshimiwa Kinana ahesabike amesamehewa moja kwa moja. Kwa hiyo adhabu yake imeisha, hajashiriki na CCM wenzake katika kuchapa kazi. Uzuri ni kwamba chama hiki ni chama chenye huruma. Semaje wajumbe? Ngapi wanataka kumsamehe mzee Kinana? Kinana oye! Kinana safi! Yule mwingine ambaye sitaki kumtaja jina, yeye ameshaondoka moja kwa moja. Kwa hiyo adhabu ile si mnaikubali ya kumfukuza?
Na Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis amewakubali na kuwapokea mawakili wapya 601 wa Mahakama Kuu ya Tanzania.
Sharti moja ambalo Umoja wa Mataifa ulilitoa ilisema kwamba sheria ni lazima ifanye kazi kwa manufaa ya kila mtu bila ubaguzi wala upendeleo. Kwa lugha hii ni kwamba sheria na taratibu za kimahakama ziwanufaishe watu walio maskini au wasio na uwezo. Hapo ndio utasema kwamba sheria inawekwa katika mizani sawa. Usawa hapa ni kumpandisha daraja aliye chini ya daraja ili awe katika mizani sawa katika biashara. Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema hapo awali, baadhi ya maeneo yaliyokosa bajeti, yaliyokosa fedha mwaka 2019-2020 yaliahirishwa kutekelezwa, lakini hata hivyo umuhimu wake bado uko pale pale. Mahakama inaomba iongezewe ukomo wa bajeti katika mwaka 2020-2021 katika maeneo yafuatayo: programu maalum ya kupunguza mlundikano wa mashauri, posho za wazee wa mahakama, wazee wa baraza, uanzishwaji wa mahakama za wilaya katika wilaya 28 ambazo hazina mahakama hiyo.
Tukielekea kule wilayani Bunda, wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanawake BAWACHA wilayani Bunda wamefika katika ofisi ya mbunge ya Esther Bulaya kumchukulia fomu ya kutetea nafasi yake ya ubunge kwa miaka mingine mitano ijayo.
Acha bwana, baba changu wana vierehere hawa. Baba changu bwana. Mimi nimesema nimepokelewa juzi ameisha. Nakuja mimi na mkwanja wangu 100,000, niko na katibu wangu Kaunya, tumeendesha gari, tunakuja tuchukue fomu. Nakutana na Shazilao hapa. Wanasema wameamua kunichukulia fomu. Lakini nimekuwa surprised kidogo, mwenyekiti ananiambia hiyo fomu amechangia wao, lakini kisirisiri wa upande wa pili na wenyewe wamewapa support. Nashukuru sana.
Kwa kweli wana mapenzi makubwa na mimi na wanasema imani huzaa imani. Niliwatumikia kwa uaminifu. Ni binti tu, nimetoka familia ya kawaida, mdogo, hawakujali umri wangu, hawakujali jinsia yangu. Wakasema tunataka tuandike historia ili watu wajue Bunda tunasomesha watoto, tunawalea na tunawapa kazi wanaifanya kwa uaminifu. Mbali.
Na mtazamaji wa Matukio Daima TV, kabla ya kwenda kuhitimisha habari zetu siku ya leo, tunakwenda kujiunga na mjadala wetu ambao tumejiunga na mtiania wa nafasi ya ubunge Iringa mjini ambaye amekwisha kuchukua fomu ya ubunge na amekwisha kurudisha katika chama chake cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Bwana Andrew Palaiga, ambaye atakwenda kumsikiliza yale ambayo anaenda kuelezea juu ya nia yake kugombea ubunge Iringa mjini. Mtazamaji wa Matukio Daima habari, tuko katika mjadala wa leo katika habari na niko na mtiania wa ubunge katika upande mzima wa Iringa mjini, jimbo la Iringa mjini. Kachukua fomu, karudisha. Palaiga, karibu.
Asante sana.
Hebu kumbushe Watanzania jina lako.
Naitwa Andrew Palaiga Mlasu, majina yangu ya kiserikali.
Umerudisha fomu na umechukua fomu leo.
Nimechukua fomu leo, Mungu ni mwema na tumefanikiwa kuijaza vizuri kabisa. Tumepata wadhamini wengi mpaka fomu ikawa haitoshi. Tumeijaza vizuri na tumeirudisha ndani ya muda ambao kama chama kilituagiza turudishe kabla ya saa 10 na tumefanya hivyo.
Baada ya kurudisha fomu hii, unatarajia sasa wanachama ama chama chako kitakupa ridhaa ya kugombea baada ya ule mchujo utakaopita? Chama kikupa ridhaa, yapi ambayo umeweka kipaumbele wewe kama mtiania kwa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema?
Nimeyasema mara kadhaa kwamba tuna ajenda nyingi ambazo watu wanapenda kuzisikia kwenye uchaguzi huu. Moja kati ya ajenda za msingi kabisa ambazo kwenye uchaguzi huu tutazungumza kwa mapana ni pamoja na ajenda ya ajira kwa watu wanaohitimu kwa level mbalimbali za elimu. Lakini pia tutazungumzia upatikanaji wa mitaji ya fedha na mikopo kwa vijana ili waweze kujiajiri. Tutazungumza masuala yanayohusiana na demokrasia, haki, uhuru wa kujieleza, ni miongoni mwa mambo ambayo kwenye uchaguzi huu tutazungumza.
Wewe na Msigwa mko chama kimoja na kuna wengine ambao mko chama moja mmetia nia, na hii ilani unayoongelea ni ilani ya Chadema. Unafikiri kwa nini wewe unafaa sana kupewa nguvu ya kutekeleza ilani ya Chadema katika jimbo la Iringa mjini?
Katika ulimwengu wa siasa sasa hivi watu wanatamani sana kuwaona vijana wakisimama na wakiwakilisha kwenye nafasi mbalimbali za kiserikali. Na kimsingi si kwa sababu ni vijana, lakini watu wanatamani sana kuona kwamba wana vijana wanawakilisha kwenye nafasi mbalimbali. Na mimi nikiwa ni miongoni mwa vijana wadogo kabisa waliotia nia kwenye jimbo la Iringa mjini, nadhani kuna sababu hiyo. Lakini nakubali kwamba siendi kuwa mwakilishi wa vijana kwa sababu kwenye jamii yetu tuna watoto, kwenye jamii yetu tuna watu wazima, kwenye jamii yetu tuna wazee, tuna makundi mbalimbali ya kijamii ambayo yote yanahitaji uwakilishi.
Makundi yote yanakwenda kuhitaji uwakilishi, lakini kwa sasa hivi tumeona kuna changamoto kubwa sana ya watu kukimbia vyama vya upinzani kwa hofu, like wanakimbilia chama tawala. Tulikuwa tuna watu ambao vijana walikuwa wamewaamini, ambao ni vijana au hao walikuwa na misimamo. Tulikuwa tuna watu ambao ni watu wazima, vijana walioamini na watu wazima pia wamekimbia. Unafikiri katika harakati hizi, katika wimbi hili ambalo watoto wamejawa na hofu, Chadema inaweza kapita?
Moja kati ya mambo ambayo mimi kama kijana nimeamua kuenda kuithibitishia jamii kwamba pamoja na kwamba kuna baadhi ya wanasiasa ambao kwa namna moja au nyingine wamekwenda kinyume matarajio ya wananchi, ni kwenda kurudisha imani ya wananchi hasa kwetu sisi vijana, kuwaaminisha watu kwamba bado kuna vijana ambao wanastahili kuendelea kuaminiwa na wakapewa nafasi za uwakilishi serikalini.
Tunahitimisha Palaiga, Watanzania wa kuamini vipi na waipe imani ipi tena Chadema baada ya kuamini mengi alafu ile imani zao zikawa zinafifia baada ya wale watu walioamini kwenda kuunga juhudi?
Watanzania wanapaswa kutambua ajenda zao ni zipi na mahitaji yao ni yapi, na sisi kama Chadema na mimi binafsi tutasimama kuzieleza hizo ajenda kwa upana wake.
Shukran.
Asante sana.
Chama cha Mapinduzi kimempitisha Dr. Hussein Mwinyi kuwa mgombea urais wa CCM Zanzibar baada ya kupata kura 129 sawa na asilimia 78.65. Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamis amewakubali na kuwapokea mawakili wapya 601 wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wanawake BAWACHA wilayani Bunda wamefika katika ofisi ya mbunge ya Esther Bulaya kumchukulia fomu. Na mtazamaji, na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari ya Matukio Daima TV. Endelea kutufuatilia kwa habari mbalimbali na mambo mbalimbali ambayo tunakuletea kupitia Matukio Daima TV. Jina langu ni Harriet Redmond Mola. Asante kwa kuendelea kutufuatilia.
Mount Royal Villa ni sehemu pekee mjini Iringa kwa wageni wanaohitaji utulivu na kubadilishana mawazo. Mount Royal Villa ni sehemu yenye hali nzuri ya hewa itakayokufanya ufurahie mapumziko yako kwa utulivu. Je, umefika mjini Iringa na unahitaji sehemu nzuri ya mapumziko kabla ya kuendelea na safari zako, na pengine mna masuala ya kibiashara ya kujadili sehemu yenye utulivu? Basi karibu Mount Royal Villa, ambapo pia utapata huduma za Wi-Fi bure, satellite na cable TV. Utapaki gari yako bure, huduma za kufua na kupasi nguo, huduma za mapokezi ni masaa 24, huduma za vyumbani, kuogelea katika swimming pools. Tuna vyumba vya mikutano, workshop, warsha mbalimbali na tuna vyakula aina nyingi ambavyo ni safi na salama.
Tunatoa huduma mbalimbali endapo mteja atahitaji kama usafiri na utalii. Tunatoa huduma za mapishi kwa shughuli mbalimbali za ndani ya hoteli pamoja na vyakula vya jioni. Tunapatikana barabara Mount Royal Villa State House, nyumba namba 13, kata Gangilonga, mjini Iringa, au unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia simu namba 0738119555 au kwa email info@mountroyalvilla.com. Tutembelee kupitia website yetu www.mountroyalvilla.com.
Mount Royal Villa, jivunie uzoefu wa kifahari.